Katika siku ambazo Baby Supu ameamua kuwasha moto, basi ni siku ya leo. Bwana, kabla tujaendelea, ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, haujawahi kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, ni kuombe tu kwa moyo wako mkunjufu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tumia sekunde 2-3 tu kuweza kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za video zetu punde tutakapokuwa tuna post video mpya hapa kwenye channel yetu. Nitoa angalizo kwa wewe ambaye unafuatilia hii video. Bana, video hii ni maalum kwa ajili ya review tu and analyze. Ukitaka kuangalia original movie, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya New Baby Supu TV. Unaweza kuiangalia original movie kabisa bila shida yoyote. Ukija hapa Simulizi Plus, hapo utapata final review and analyze. Ndo kazi yetu, sio kwa nia njema, lengo kukuelimisha wewe ambaye kuna changamoto ama kuna baadhi ya sini ambazo utakuwa hujazielewa, basi sisi tunakufafanulia mwanzo mwisho. Basi tuendelee sasa. Katika siku ambazo tumekuja kumuona Baby Supu anawaka moto, basi ni leo, ni baada ya Jeni kuweka dawa kwenye nyumba ya Kindege. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwa upande wa Baby Supu alichukia kweli kweli na kutaka lolote bali mkute anti yake ambaye ni Kindege. Sasa kama unavyojua kwamba episodi iliyoisha tulimshuhudia Jeni akiwa anaweka dawa kwenye nyumba ya Kindege, japokuwa alikuwa ana wasiwasi changamoto za hapa na pale, lakini nakumbuka mara ya mwisho tulimuona Jeni akiwa anaenda kuweka dawa kwenye kochi ambalo aliamini kwamba pale ndipo sehemu ambapo ndio sehemu ambapo Kindege angekaa. Sasa kabla hajaweka kuna kitu ambacho alikuja kukigundua ama aliweza kufumwa na mtu kwenye, kama nakumbuka ni episode ilikuwa ya 13. Kuna yani inaonekana kwamba kuna mtu tayari alimuona Kindege. Sasa mtu mwenyewe alikuwa ni Baby Supu pamoja na Happy, yani ndo alimshuhudia Kindege akiwa anaweka pale dawa kwenye ile kochi ambalo Kindege alitakiwa kukaa. Sasa ile dawa kama unavyokumbuka, kuna maneno tayari ambayo alikuwa Jeni ambaye alikuwa ameanuia kwamba Kindege atasumbuka sana na mwisho wa siku atakufa kwa kuteseka. Maneno ambayo tunaona kwa upande wa Jeni alikuwa ameweza kunuia kwenye hili dawa, na ni kitu ambacho kingemtokea Kindege kibaya sana. Japokuwa Kindege bado anamwamini Jeni, lakini kwa hatua hii sidhani kama bado kutakuwa kuna uaminifu tena. Yani sidhani kama kwa upande huu ama kwa wakati huu kwa upande wa Kindege atamwamini Jeni tena. Yani kutakuwa na sitofahamu za hapa na pale, kwa maana kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yanajitokeza kimiujiza miujiza ambayo yanamwacha njia panda Kindege, anashindwa kuelewa kwamba huyu rafiki yake huyu Jeni ana shida gani? Mbona kila akija hapo nyumbani kwake kunatokea mambo kama haya, mara leo amekuja kuna kichwa kinauma, mara leo kuna nini, yani pilika pilika za hapa na pale, lengo yani inatokea sitofahamu, nafikia hatua kwa upande wa Kindege naye anabaki njia panda, anashindwa kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea sasa, what is happen, nini kinaendelea sasa. Tunaona kwa upande wa Baby Supu ameweza kuchukia kweli kweli kwa hichi kitu ambacho Jeni amekifanya. Baby Supu ameweza kuchukia kweli kweli na ameweza kumchana kabisa Kindege kumwambia kwamba wewe, najua kitu ambacho umekiweka pale ndani, yani umekiweka ndani kwa anti Kindege, na kuomba ukatoe. Kumbuka Happy pamoja na Baby Supu waliweza kumshuhudia Kindege akiwa anaweka pale dawa. Sasa waliweza kumshuhudia Jeni akiwa anaweka pale dawa. Sasa hichi ni kitu ambacho kwa upande wa Kindege kinakwenda kujiweka dhahiri, kama japokuwa sina uhakika sana kwamba Baby Supu. Sasa kwa upande wa Baby Supu tunaona ameweza kumwambia Jeni kwamba kwa hicho ambacho amekifanya basi angalau akajitoe mwanga, aende akatoe zile dawa ambazo ameweka kwenye nyumba ya shangazi yake ambaye ni Kindege. Sasa Kwa upande wa Jeni alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza kumudu Baby Supu pasipo kujua kwamba Baby Supu yuko na more powerful, yani zaidi yake, labda atumie mbinu nyingine, lakini kirahisi rahisi tu hivi hawezi akamshinda, kwa maana Baby Supu anazo nguvu nyingi sana, yani zaidi ambavyo Jeni anafikiria. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakiona kwa upande wa Jeni, alijaribu angalau bahati yake kama anamweza Baby Supu, lakini alishindwa, yani aliishia kuona aibu tu. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni yeye aende akatoe zile dawa. Sasa swali linakuja ni je, kwani itakuweje kwamba Kindege akifahamu ukweli kwamba Jeni ana mipango yake asili, yani ni rafiki ambaye sio mzuri kwa upande wake, lakini kwa upande wa sasa sidhani kama kwa upande wa Kindege atajua, sidhani kama atajua chochote. Yani sasa hivi sidhani kama kwa upande wa Kindege atajua chochote, ila siri itabaki kwa Epi pamoja na Baby Supu, na mtu ambaye atakuwa akimsaidia ama akimwepusha Kindege kwenye matatizo ya hapa na pale ni mmoja tu ambaye ni Baby Supu, ambaye ana uwezo wa kumsaidia anti yake. Sasa tunaona kwa upande wa Baby Supu tayari amesimama kidete kuweza kumsaidia shangazi yake, yani asizuliki na chochote. Sasa hichi ni kitu ambacho kinamuia vigumu sana kwa upande wa Jeni kuweza kukamilisha mpango wake ambao ameuplan ama anataka kufanya kwa upande wa Kindege. Sasa tunaona kwa upande wa Kindege na yeye amekuwa na shaka, amekuwa na shauku ya kutaka kujua kwamba kwa nini huyu rafiki yake huyu, yani kila akija nyumbani kwake amekuwa ni mtu mwenye drama nyingi sana. Mara akija kichwa kinauma, mara hivi amekuwa hivi. Yani ni vitu ambavyo vinatokea hadi yeye vinamweka kwenye sintofahamu, yani ya kutokuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea. Sasa tunaona anambana Kindege, anambana Jeni kutaka kumuuliza kwamba nini ambacho kinatokea ama nini ambacho kinaendelea, naomba unambia. Lakini kwa upande wa Jeni anakuwa ni mgumu sana, kwa maana kwa hichi ambacho kinaendelea upande wa Jeni hawezi akamwambia chochote Bibi Sue, hawezi akamwambia chochote Kindege, yani itabakia kuwa siri yake. Sasa mtu ambaye anajua kinachoendelea ni Happy pamoja na Baby Supu. Sasa swali linakuja ni je, unafikiri kwamba usalama wa Kindege utakuwa sahihi ama utakuwa wa hali gani? Hali ya kuwa tayari tunaona shangazi yake ambaye ni Baby Supu ambaye ana uwezo wa kumsaidia shangazi yake, anafahamu nini kinaendelea. Sasa utafikiri kwamba atachukua majukumu gani? Yani Baby Supu atachukua majukumu gani? Ni maoni yako hapo chini ya comment. Hii ni Simulizi Plus. Kisha unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, hakikisha una subscribe. Sasa for watching this video, tukutane kwenye video nyingine inayofuatia. Asanteni sana.
Umevuka mipaka. Bora leo umejileta mbele ya macho yangu.